Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akishatoa neema, watu wanatakiwa ile neema waitumie vizuri. Ile neema ambayo Allah amekupa unatakiwa uitumie vyema. Walillahi alhamdu wal minna, katika mkoa wetu na maeneo yetu wengi wamepata neema ya korosho. Kuna waliokosa korosho, lakini kuna wengi wamepata korosho. Lakini sio korosho tu, kwa sababu leo kama itakuwa wewe haukuwa na mkorosho ama haukuingia katika biashara ya korosho, lakini kutokamana na ile pesa namna ilivyokuwa nyingi, na wewe utahusika kwa namna moja ama nyingine kwa mujibu wa shughuli zako unazozifanya. Kwa hiyo hii ni neema ambayo imetawala katika maeneo yetu. Lakini ndugu zangu Waislamu, hii neema tusipoitumia vizuri tutatengeneza hasira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya Allah inatakiwa itumike vizuri, na utakuja kuulizwa hiyo neema ambayo Allah amekupa, ndugu yangu Muislamu, utakuja kuulizwa umeitumia tumia vipi. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtajaulizwa siku la Kiyama kuhusiana na neema ambazo kwamba mmepewa. Sasa leo baadhi yetu pesa za korosho watatumia matumizi mabaya sana. Mtu atasahau yote, atasahau shida zote. Na min asafi shadid, kuna baadhi ya watu katika mchakato wa hizo korosho, kuna watu walikuwa wanashirikiana nao, lakini miongoni mwa hao ambao kwamba alikuwa anashirikiana nao, namba moja ni mke wake. Lakini kwa sababu kapata pesa ya korosho, ataidharau familia yake, atamdharau mke wake, atafanya mambo ovyo ovyo. Wenyewe mmekuwa mashahidi katika neema zilizopita nyuma, Allah akastopisha. Kuna miaka mingine korosho zenyewe zilikuwa hazipatikani, na kuna miaka mingine korosho zilikuwa zinapatikana lakini hazina pesa. Mwaka huu pesa inayopatikana haijawahi tokea katika miaka ya nyuma iliyopita. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, tuitumieni vizuri. Katika masiku yaliyopita, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakufuru neema hii ya Allah, yuko mtu ambaye alikuwa ananunua vitumbua halafu anatupia kwenye mwembe, yani anaangusha embe kwa kutumia, anarusha vitumbua ili zile embe zidondoke. Wako baadhi walikuwa wanamtafuta ndege anayeitwa chengo, wanachukua pesa alafu wanamfungia, anaruka nayo. Wako baadhi, wako ambao walinunua soda wakamnywesha mbuzi. Miongoni mwao wako baadhi, kuna mtu mmoja alinunua fenesi, kanunua fenesi alafu akanunua pombe ile bia ile, alafu akawa analioshaosha. Watu wakamwambia, mbona unafanya hivyo? Sema tatizo ni shilingi 1000 tu bwana. Usifanye hivyo bwana, hamna shida bwana. Matumizi ya fenesi, ukitaka utomvu wake utoke, tumia tu mafuta ya kula. Sasa bwana hakuna, kachukua bia akawa anaosha. Sasa bia ni haramu kuitumia kwa sababu ni pombe. Chochote kinacholewesha ukiwa umekitumia kwa maksudi ni haramu. Madawa ya kulevya, mukhaddarati ni haramu. Lakini kuna jambo alilolitumia mwenyewe katika ufahari wake, kapata haramu nyingine, kwa sababu kile chakula ambacho hakina tatizo alafu anakiingizia na vitu vingine. Ndugu zangu Waislamu, tutumieni neema za Allah subhanahu wa ta'ala vyema.